Kwa majina naitwa Agustino Kamili Matemu, ni diwani wa kata ya Levolosi. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuweza kukutana na ninyi kujadili yaliyoko mtaani mwetu, hasa kwenye maendeleo ya jamii. Swala kubwa ni swala barabara ya mita 200 Mianzini, swala ambalo mlisha kuja kwangu tukajadili litaanza wakati gani, lakini kwa bahati nzuri tulipokutana tu wiki hiyo hiyo likapata ufumbuzi, na ufumbuzi wenyewe ulikuwa ni kama kuhakikisha kwamba ile barabara inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami, lakini kwa sasa hivi kwa vile mkandarasi ndio anaandaa vifaa, ile barabara imerekebishwa kwa maana ilikuwa inapitika, ilikuwa inaangusha magari, wananchi wanaumia katika eneo husika, lakini ikarekebishwa kwa kiwango cha moram.
Okay, lakini Mheshimiwa Diwani, changamoto kubwa ambayo sisi tumeona ama wananchi wamekuwa wakizungumza ni kuhusiana na baadhi ya nyumba ambazo zipo pembezoni mwa barabara ile, zingine kuwekwa X na zingine hazikuwekwa X. Sasa hili suala la pengine labda unalizungumziaje?
Ya suala la nyumba ambazo zimepigwa X na baadhi hazijapigwa X ni suala la wahusika wakandarasi ambao walipewa ile nafasi ya kuhakikisha kwamba barabara inajengwa. Nadhani ile barabara toka mwaka 2017 ilikuwa iwekewe kiwango cha lami kama ilivyokuwa kipande ambacho kinaendelea Likidinga kilikuwa na lami, ilikuwa yote ifanyike lami mpaka eneo la Mianzini kwenye mataa, lakini wananchi waliweza kuzima ile zoezi wakiamini kwamba mpaka walipwe fidia ndio waweze kuhakikisha kwamba barabara inajengwa. Swala hilo wananchi wakalalamika mpaka likaenda mahakamani. Wakati huo mbunge wetu ambaye wakati huo alikuwa mkuu wa mkoa aliingilia kati. Basi katika kujenga ile barabara kwa kiwango cha lami, wananchi wakazuia kwa sababu ya kutokupata fidia, ikabidi sasa lisitishwe liende mahakamani. Lilipoenda mahakamani, hatima yake imerudi kwamba wananchi wameshindwa, hivyo baadhi ya nyumba ambazo zimewekewa X zivunjwe. Kwa mfano huo sasa, mpaka sasa hivi tunachoamini kwamba kiwango cha lami kinaenda kuwekwa mwanzo wa mwezi wa 7 mpaka tarehe 15 lami itakuwa inaanza kuwekwa. Maana tumeongea na mhusika aliyepewa tenda akasema kwamba ndio anaanza kuandaa vifaa, ndio ananunua vifaa, kwamba huwa anapewa muda wa miezi 3 kuandaa vifaa. Kwa tulipomhoji sisi kasema ndio anaandaa vifaa, mwezi wa 7 barabara ianze kuwekwa lami. Hivyo akasema kwamba swala la kuhakikisha kwamba zile nyumba zilizopigwa X lazima ziondolewe kwa sababu wao kama wao walishindwa mahakamani. Kwa tunachosubiria ni tuone watakachofanya, kwa sababu mimi kama mimi sina historia nzima ya kusema kwamba zinaenda kuvunjwa au wengine watapewa fidia au fidia ilishatokwa, sijapata jibu la aina hiyo.
Pengine labda sababu za wao kushindwa katika kesi hiyo labda ni ipi?
Swala la wao kushindwa ni kwamba beacon zilizowekwa kwa ajili ya barabara wao wamevuka mipaka, wamejenga ndani ya barabara, hawakujenga nje ya zile beacon ambazo zimewekwa, ndio maana walishindwa.
BT Busy Traffic.